Mtazamaji wa NEL TV, karibu tuyazungumze yale mazuri ya kimichezo. Niko na David Pasco maarufu kama Friji Bovu kuyachakata yale kimichezo. Bwana, uko poa?
Ah, mimi niko vizuri, niko bie, mambo mazuri. Tunapambana. Januari imekuwa nzito sana, imekataa kuisha. Januari imetung'ang'ania kweli kweli. Hapa leo sijui tarehe ngapi leo?
Tarehe 21.
Da,
Tarehe 21 timu zote za zinazotuwakilisha kwa maana klabu bingwa barani Afrika Young Africans pamoja na wekundu wa Msimbazi alfajiri ya leo wamekwenda wengine Tunisia, wengine Misri. Tukianza pengine na kwa upande wa wekundu wa Msimbazi, wao morali yao pengine baada ya kutoka sare na Mtibwa Sugar, mechi yao itakuwa ni ya namna gani kuelekea mchezo wa tarehe 24 dhidi ya Tunisi Sportive Esperance Sportive de Tunis?
Simba morali yao nafikiri tutaiona huko, kwa sababu tangu amecheza mechi yao na Mtibwa mimi sijawaona Simba hawakicheza mchezo wote na wala mazoezini sikupata nafasi ya kwenda. Kwa hiyo siwezi nikajua asilimia ngapi wachezaji wao wamerejea kwenye ubora wao, kwa sababu tuliona mechi yao ya mwisho kabla ya kusafiri na Mtibwa Sugar walifanya mistake nyingi sana, walicheza uwanjani kama vile hawapo. Wanaenda kucheza dhidi ya Esperance Sportive, timu ambayo pia inahitaji matokeo kwa sababu wana points mbili tu wao. Walitoka sare na Stade Malien, lakini pia wakatoka sare na Petro de Luanda. Kwa hiyo ukiangalia wanakutana na timu ambayo sio bora sana kipindi cha hivi karibuni. Esperance pia nao wamepitia mtikisiko sana, baadhi ya nyota wameondoka, lakini pia ukiangalia hata wachezaji wao wengi uwanjani hawajitumi, lakini pia hata kocha aliyopo bado mifumo kama vile inamkataa hivi. Kwa hiyo hata wao hawaonekani kama ni tishio kama ambavyo ilikuwa nyuma. Kwa hiyo Simba anaweza akaenda labda akabadilika, anaweza akaenda akafanya chochote, kwa sababu ukiangalia Simba kimataifa huwa wanafanya vizuri sana, lakini kwa siku za hivi karibuni kidogo kumekuwa kuna shake, yani Simba wamekuwa kishake kwa sababu wamekuwa hawafanyi vizuri. Mechi zao mbili dhidi ya Petro wamepoteza, dhidi ya Stade Malien wamepoteza. Kwa hiyo wanataka kwenda kuamkia kwa Esperance, wakati wao wanataka kwenda kuamkia kwa Esperance Sportive de Tunis, Esperance na wao wanahitaji matokeo ili wajiweke vizuri, kwa sababu ukiangalia msimamo yuko Petro de Luanda na Stade Malien, wale wana pointi 4 kila moja, lakini ukiwaangalia Simba na huyu Simba ndo hana kabisa, alafu Esperance anayo. Labda ungeniambia tu kwa ongezeko tu baadhi tu ya nyota, labda wanaweza wakaongeza kitu kwa sababu
Uwepo wa Chota Chama tayari amekwisha kutambulishwa, pengine kuna kitu ataweza kutoa Nickson Kibabage pamoja na uwepo wa golikipa mpya. Jana tumeona pia wametambulisha usajili wao, pia unaweza ukaletea kitu chochote.
Ni ngumu kusema na kujimaliza moja kwa moja kwamba sasa Chama, sasa Libasse Gueye, sasa Traore yule Ture, Olivier Ture yule beki, Nickson Kibabage, lakini golikipa Mahamudu Tanji Kasila, unaweza ukasema kwamba bado hawajacheza. Chama unaweza ukampa garantii ya kuweza kumjudge na kumchambua kwa sababu ni mchezaji ambaye ameshafanya makubwa sana akiwa na Simba hiyo kimataifa, amefanya mengi sana tumeyashuhudia, lakini ameenda Yanga pale, ameenda Singida Black Stars, ameivusha hadi hatua ya makundi, kwa maana tangu wapande ligi kuu hawajawahi kwenda huko. Kwa hiyo Chama unaweza ukamzungumzia kwa ubora alionao, utulivu alionao, na amecheza mechi ya mwisho jana kabla hajatambulishwa dhidi ya JKT akiwa ndani ya Singida Black Stars. Kwa hiyo Chama peke yake unaweza ukaamini kwamba kuna kitu cha tofauti atakiongeza kwa sababu ana exposure, ana experience, ashafanya mengi. Lakini kingine ni kwamba Chama CAF anamtambua kwa sababu mpaka sasa hivi ameweka alama pale, ukiacha Teso Mputu ambaye amemaliza soka, hachezi kwa sasa. Chama ndo mchezaji ambaye yuko active kwenye ile 10 bora wenye magoli mengi, Chama pia yupo. Kwa hiyo Chama ni mchezaji mzuri na ataenda kuwasaidia kwa sababu kipindi hiki Simba wanapitia mengi. Ingekuwa labda ni kipindi ambapo Simba wamechangamka, wana wachezaji wazuri, wana wachezaji bora, wanapata matokeo, ungesema labda Chama angekuwa anaenda kustruggle kupata nafasi ya moja kwa moja kwa sababu ukiangalia hatakuwa na kasi, energy kwa maana nishati itakuwa imepungua. Lakini kwa Simba hii ambayo sasa hivi wanasumbuliwa hata na Mtibwa, Simba ambayo ukiangalia bado ndo wanajitafuta, nafasi ya Chama bado unaenda kuiona, anaenda kuanza kikosini na pengine akaenda kuwasaidia kwa sababu ana experience. Unajua sometimes kwenye michuano haihitaji uwe fiti namna gani, inahitaji kuna wakati inahitaji akili na maamuzi sahihi kwa wakati gani. Kwa hiyo Chama Naona ndio mchezaji pekee ambaye pengine anaweza akaenda kubadilisha chochote kitu, lakini wakati tunamwangalia Chama, ubora wake aliokuwa nao mpaka leo, mimi sijawahi kusema Chama ameisha, zaidi ni ubora unapungua kutokana pia na umri na vitu kama hivyo. Chama na miaka 34, lakini ukiangalia ametumika vilabu tofauti tofauti. Sasa kuna wakati hataweza kuendana na ile kasi, lakini kama una wachezaji ambao wanakimbia, wana uwezo wa kufikisha mipira kwa urahisi katika eneo la mwisho, Chama anaweza akawasaidia kwa utulivu alionao kwenye akili yake, na ni mchezaji mwenye composure, lakini mwenye tactics, mbinu namna gani ya kuwafungua au timu pinzani.
Ndio.
Sasa ukiangalia utamwona Libasse Gueye. Huyu Libasse Gueye yeye ni winga ambaye ana uwezo sana wa kutumia miguu yote, lakini mguu wa kushoto ndio mguu anaotumia. Ni nyota aliyosajiliwa kutokea pale Senegali, akitokea timu klabu ya Teungueth, lakini pia amecheza timu ya taifa ya Senegali. Alifanya vizuri kwenye mechi ya michuano ya CHAN, mechi yao dhidi ya Nigeria alichukua tuzo, lakini ni mchezaji mwenye nishati, mwenye kasi ya ajabu. Umri wake ni miaka 22, 23. Kwa hiyo utaona ni ingizo ambalo linaenda kuhitajika kwenda kupush zaidi kwenye hiyo mechi, kwa sababu ukiangalia ana uwezo huo na ameshacheza hizi mechi kubwa hadi mechi za timu za taifa.
Ndio.
Kwa hiyo mimi naamini uwepo wa Chama, uwepo wa Libasse Gueye, kuna kitu kitaongezeka katika eneo la mbele ambako Libasse anaweza akala mbavu moja, nyingine akala Elie Mpanzu, Kibudi akawa pale au Kibu akaanza, Libasse akasubiri kwa sababu ya kuendelea kusoma mazingira. Lakini kuna Morris Abraham, wachezaji wazuri tu ambao wanaweza wakawasaidia na hao waliosafiri pia. Katika eneo la kiungo ndo unaona kuna ongezeko pale, Nabi Kamara, Yusuf Kagoma, Mfuko Charles Daudi. Lakini eneo la mabeki pale ndo wameongezeka Olivier Toure ambaye yeye amechukua nafasi ya Chamou Karaboue. Kwa hiyo Simba wana mchanganyiko wa baadhi ya wachezaji walioingia, lakini asilimia kubwa wachezaji wao ni wale waliokuwepo msimu huu waliosajiliwa, kwa sababu utaona ni Libasse Gueye, Olivier Toure, Nickson Kibabage, lakini pia Chama Clatous. Hao ndio wachezaji ambao wameongezwa pamoja na goalkeeper Jibrila Kasali. Sasa mimi kwa goalkeeper nategemea kuona vitu vya tofauti, kwa sababu Kamara
Anaweza akaanza golikipa huyo mpya.
ataanza, yes, ataanza kwa sababu Steven Barker hana imani na Hussein Abel kabisa, anamtumia lakini ni kwa sababu ni by the way, hakuna namna yote, hakuna jinsi, lakini unaona wazi kabisa tena kutumia Mahamudu Tanji Kasali, mmoja wa wachezaji ambao yeye CV yake inasoma sana, ametumika kwenye timu ya taifa ya Niger tangu 2022 ndio miaka aliyoanza kuichezea timu ya taifa, panga pangua, yeye ndio golikipa namba moja na AS Fani ya pale pale Niger. Lakini faida alionayo, nimemtazama kwenye mechi za timu ya taifa, ana uwezo sana wa kusave, ana uwezo sana wa kuanzisha mashambulizi, kwa maana footwork, ni modern goalkeeper, ni aina ya magolikipa wa kisasa ambao anaweza akapiga pasi za chini, lakini pia ni sweeper, kuna muda anasogea juu naye anakuwa kama beki namba 4 namba 5. Faida nyingine alionayo ni kwenye set pieces, mipira iliyokufa ama au kona ama free kick, ana uwezo mkubwa sana wa kupunch na kupangua. Kwa mimi naona anaweza, kwa sababu tayari ashaingia mazoezini, ameanza mazoezi na timu, na yeye pia ni mmoja wa watu ambao sio kwamba eti ametoka kwenye timu ambayo labda ilikuwa chini, ametoka kwenye timu ambayo ilikuwa na ushindani, lakini pia sio kwamba ametoka eti hana timu, kwamba hakucheza, hakutrain na kwa nini, amekutwa akiwa tayari anacheza. Kwa hiyo ile momentum bado anayo, muhimu ni kuadopt haraka mazingira, kwa sababu yeye ni mchezaji wa kimataifa, ninaamini anaweza akaenda akafanya chochote. Kwa hiyo hii mechi ya Simba na Esperance, Simba wanatakiwa washinde hii mechi, yaani wakiweza kushinda washinde, wakishindwa watoke hata hiyo sare, ili hesabu zao wakazimalizie kwa Esperance na akija nyumbani pamoja na Stade Malien pamoja na Petro de Luanda. Unless otherwise ongezeko la baadhi ya nyota, pengine kuna kitu cha ziada nitakiona tofauti na mwanzo ambavyo walikuwepo wale wengine kina Mutale, kina Mukwala, wachezaji walikuwa wanatembea uwanjani, na ukiangalia Mutale ameachwa, hajasafiri kwa squad, hayupo yule, umeona kabisa huyu hatoshi, na inabidi atafute timu ya mkopo aende kwenye mkopo.
Ndio.
Lakini mwingine ni Chamou Karaboue, naye hayupo, inabidi atafutie timu na mambo kama hayo. Kwa hiyo tutasubiri kuona matokeo yake yatakuwa vipi, ingawa sio asilimia kubwa utawapa Simba kwa mwenendo na trend walioanza msimu huu.
Kulikuwa kuna haja ya Simba kuachana na Ahoua kumleta Chama.
Ahoua ameuzwa na ilikuwa hivyo.
Ilikuwa ni wakati sahihi pengine kuachana naye.
Ahoua kwangu mimi haikuwa wakati sahihi, lakini ukiangalia kwa contribution yake ya msimu huu ni ndogo, mchango wake ni mdogo sana. Ahoua alikuwa na mchango mzuri sana kwa msimu uliopita, lakini Mchezaji bado umri unamhitaji kucheza, lakini kuna vitu vichache ambavyo alipaswa kuviboresha na bado hajaviboresha, na hiyo ndo sababu pengine inapelekea hata mashabiki hawajaumia Jean Charles Ahoua kuondoka. Mashabiki wa Simba wengi tu hawajaumia kwa sababu
Na kuna wapo wengine baadhi hawajui kama yupo au ameshaondoka.
wengine hajui kama yupo, lakini tayari ameshatolewa hata kwenye list. Si unaona hajasafiri, hahitaji kabisa hesabu kwa sababu hata kwenye list ya kusafiri hayupo.
Ndio.
Kwa Jean Charles Ahoua ni kweli msimu jana alikuwa na idadi kubwa, funga almost jumla ya goli 25, assist 9, goli za kufunga 16, lakini mtazame majukumu yake mama kama alikuwa anafanya vilivyo, utapata hapana, kwa sababu playmaker kazi yake ni kuhakikisha analisha washambuliaji wanafunga zaidi katika njia rahisi, lakini yeye alikuwa anataka afunge yeye zaidi, alikuwa anajinufaisha, ndio maana alikuwa na assist 9 na ana goli 16. Kwa hiyo Jean Charles Ahoua acha akatafute changamoto mpya, lakini Simba anapaswa kumtafuta mchezaji zaidi ya Chama. Najua amempa mkataba wa mwaka mmoja, lakini anapaswa kumtafuta zaidi ya Chama, kijana ambaye akija pale anaweza akakata misimu miwili mitatu na akawa katika ubora ule ule na akafunga magoli na akatoa assist pia.
Ndio.
Kurudi kwa Chama ina maana Simba wameishiwa, yani eneo lao la scout sasa hivi halifanyi kazi vizuri, lakini pia wameishiwa, hawana ujanja tena. Yani ni kama vile umeachana ex wako alafu umeshamtamkia maneno mengi sana, yani mimi sikutaki, sitaki kabisa kurudiana na wewe, lakini wewe ndio ukaenda uliomwacha ex wako, wewe mwanaume ndio ukaenda kumlilia na kumpigia magoti.
Pengine hili ni funzo kwa mashabiki wa Simba kuwa na mipaka ya kuongea pengine.
Sio tu mashabiki wa Simba, hata msemaji wao. Kuna muda mchezaji anaondoka na anarudi pia. Msemaji aliongea mengi sana kwamba Chama sasa hivi hata tusaidia lolote.
Ndio.
Chama Yanga wamesajili wazee wa bodi ya korosho. Unajua kuna maneno fulani ambayo ukija kuyarudia alafu ndio huyo mchezaji mmempigia magoti, mmemhitaji akawasaidie, kama vile unaona aibu.
Na amemposti.
Ameposti, atafanyaje sasa? Ndio kibarua chake. Asipomposti atakuwa anatafuta lake, lakini ukiangalia aliongea maneno akajimaliza kabisa. Wachezaji ni binadamu. Mimi kama ingekuwa ni msemaji ama mashabiki, wanapaswa kuwapa respect wachezaji wao, kwa sababu kuna wakati huyo mchezaji anapaswa kubadilisha mazingira, kuangalia maslahi yake na vitu kama hivyo. Lakini je, huko nyuma kakufanyia nini? Chama ndio mchezaji pekee aliyowapa Simba furaha kuliko mchezaji yoyote.
Ndio. Ndio.
Inawezekana ameshawahi kupata furaha huko nyuma, Chama amewapa furaha zaidi kwa sababu kipindi Chama anaingia pale, Simba ndio imefanya vizuri sana kimataifa.
Ndio.
Yaani Chama yeye mechi yake ya kwanza dhidi ya Nkana Red Devils alipiga bao la kisigino, anatoka hapo anawapiga AS Vita, yeye alifunga goli 2. Chama kila mechi alikuwa na impact yake pale. Simba inaheshimika, Simba strong mpaka Chama na Miquissone wanaondoka 2-22 23, ilikuwa ni 2-21 22, wanaenda Chama anaenda Berkane, Miquissone anaenda zake Ahli. Uliona kabisa kwamba namna ambavyo hawa ndio wachezaji waliokuwa roho ya Simba, walioishika Simba. Leo
Na ndio Simba ilianza kupoteana.
baada ya Chama na Miquissone kuondoka, Simba ilipotea kwa sababu hakukuwepo na mtu mwingine ambaye alikuwa na uwezo wa kubeba majukumu yao, na hawajawahi kupata mbadala wa Chama na Miquissone. Sasa mtu tu anatoka huko anaanza kumsema vibaya Chama kwamba Chama ni mzee, Chama amezeeka, oh, kibodi ya korosho, oh, sijui huyu hatusaidii kitu kwa sasa, ndio maana viongozi wameamua kumwacha.
Ndio.
Iko siku huyo mchezaji watamhitaji, alafu utaanza kumwonea aibu kwa sababu tayari ulishazungumzia mabaya. Sasa ndio the same na mashabiki. Mashabiki wengi waliongea, umeona hata rafiki yangu Muhindi wa Simba yule anasema kwamba wanachama asirudi, hatumtaki, tayari ameshaondoka. Na wengine walisema Chama ni duka, zile goli 5 kwamba Chama ni duka, sijui nini na nini, Chama anauza mechi, Chama ana kiburi, kuna meseji Chama alafu Chama ni ana kiburi, Chama ni mkubwa kuliko timu, kocha anaambiwa ingie kwenye mfumo wa Chama, yani sio Chama ingie kwenye mfumo wa kocha, yani maneno akawa kibao.
Kwamba kuna meseji wanazikamata.
Leo sio unaona wamempigia magoti. Kwa nini? Kwa sababu hawajapata aina ya mchezaji kama Chama, na ndio maana wamempigia magoti ili Chama arudi.
Ndio.
Na yeye mwenyewe Chama alifurahi alivyoambiwa, alifurahi alivyoambiwa arudi Simba, kwa sababu unajua ukicheza Simba na Yanga
Alifurahi. Pengine ndio anaenda kumalizikia hapo kwa wekundu wa Msimbazi
mpira wake anaweza akamalizia Simba kwa sasa. Hauwezi tena ukaona anaenda Yanga sijui au Singida, kwa sababu tayari ameshacheza hizi timu, amecheza Yanga, Simba, Yanga, tayari kama ni CV yake ameitengeneza vizuri.
au Singida.
Lakini Yanga ni timu ambayo ilikuwa inaenda kumvua watu nguo na kumdhalilisha, kwa sababu imemchukua ikampa msimu mmoja, hajapewa sana nafasi ya kucheza, hawajamuhype, yani hawajamuimba jina la Chama. Unajua Chama hajaacha legacy kabisa Simba pale. No, Yanga.
Ndio.
Yani Yanga Chama Moroka Yanga, jina la Chama hata alizungumzwi. Yani they don't talk about Chama, yani they just quiet, yani kama hakuna kilichotokea. Chama hakuna alichokifanya cha kuongeza cha ziada, akaondoka.
Lakini Chama huyu ameondoka Simba, lakini bado jina la Chama liko Simba. Yaani Chama hata kama hawajamtengenezea mnara pale ya kumtazama Chama kama icon wa Simba, lakini Chama tayari alishajengeka kwenye mioyo ya wanasimba. Chama alishajengeka kwenye fikra na ubongo wa wanasimba, kwa sababu Chama kavaa jezi ya Simba na akaitumikia kwa uadilifu na kwa nguvu zake zote. Viongozi wa Simba leo waambie kitu kuhusu Chama. Kwa nini? Kwa sababu Chama amewafanyia mambo makubwa mengi sana. Sasa hiyo legacy alikuwa anaenda kuipoteza kwa sababu anaondoka anaenda Yanga, hajapewa hiyo heshima Yanga, wamemdampo, kaenda Singida Black Stars, anacheza vizuri kila mechi, anafunga magoli na assist, lakini haimbwi. Vyombo vya habari vingi haviangaliagi hizi timu za chini. Chama atafunga, atampindua mtu, atafanya anavyotaka, lakini hakuna mtu ataongea naye.
Ndio.
Lakini anapokuwa Simba, nyota yake iko Simba. Yaani kuna sehemu unaweza unafanya kazi ukawa hufurahii maisha, unaweza ukawa unalipwa mshahara lakini hufurahii maisha. Lakini Chama Clatous amerudi Simba na yeye mwenyewe anafurahi, yani anacheka, ana enjoy, hajali maneno ya watu wanasema nini. Yeye anaangalia kwamba ndio timu iliyomtambulisha. Kwa hiyo yeye ndio icon wa Simba, na lazima tu ilitokea kwamba ifike tu muda Chama kama ni kustaafu au kuondoka kwenye mpira wa Tanzania aondokee akiwa Simba. Nafikiri ni kitu ambacho kilikuwa kinasubiriwa kwa hamu sana na hatimaye imetimia. So kuna wakati viongozi pia wanaangalia kwamba huyu mchezaji kweli aliondoka kwa namna gani, lakini je, bado ana mchango? Sio kwamba eti amerudishwa tu kwa sababu ni mtoto wa nyumbani, kwamba labda ni kwa sababu aliwapa mafanikio huko nyuma. Wameangalia, okay fine, je, tukimrudisha Chama ana potential, atatuonyesha kitu? Ndio maana wamemchukua, sababu akiangalia wakipima wachezaji walionao, hakuna mwenye uwezo wa Mwamba Lusaka. Yaani kila ukitazama waone ubongo wa Chama. Yuko Morris Abraham, lakini Morris ana vitu vingi sana vya kujifunza kwa Chama, kwa sababu Chama bado ana vitu vingi sana ambavyo bado hajavifanya, anataka kuendelea kuvifanya. Kwa hiyo Morris anapaswa kujifunza na kuiga kwa Chama. So kile ni usajili mwingine tu mzuri kwa msimu mmoja, sio mbaya. Kama watampata zaidi ya Chama, it's well and good, lakini kama hawatampata basi inabidi kama atafanya vizuri wamuongezee pia mkataba azeekee pale, kwa sababu Chama na miaka 34 kwa sasa, na wanaosema Chama ni mzee labda apige miaka hadi 40 pale.
Muongezee meno.
Ronaldo angalia kule, umri umeenda, lakini anafunga magoli sana kina Messi.
Ndio.
Haya, juzi umeona Idrissa Gana Gueye wa Senegal pale katikati ya dimba miaka 35 amekichafua sana. Kwa hiyo Chama 34 watu wanamchukulia poa, lakini hakuna vijana wanaoweza kucheza kama yeye. Sasa wakati wanamchukulia poa, nani namba 10 bora kama Chama? Tafuta utampata wapi sasa hizi? Ni vijana ambao bado wanapaparika, bado hawana utulivu, bado hawana utulivu eneo la mwisho, hawezi wakaassist, hawezi wakafanya majukumu mengi uwanjani. Kwa hiyo Chama ni Chama tu, yaani Chama yeye ataondoka, lakini bado jina lake litaendelea kuimbwa kwenye ligi yetu, kwa sababu ni mchezaji ambaye alibrand pia ligi yetu kwa nguvu.
Mi naomba nikuulize swali moja, siondoke mpaka mi na wewe mpaka basi mpaka wakupigie simu.
Uondoke.
Nikuulize swali, kulikuwa kuna haja gani kocha kuwatumia wachezaji ambao hakuwa na ratiba nao kwenye mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar hapo juzi na kumwacha Libesi Goya ambaye alikwisha kutambulishwa lakini akaenda kukaa jukwani
Ni basi Gea asingeweza kucheza kwa sababu mchezaji lazima ucheze, ufanye mazoezi na timu, lazima upate momentum, lazima fitness level yako iwe sawa, uchovu na vitu kama hivyo, asingeweza kucheza. Na hawa waliocheza hata kama hawapo kwenye mpango ni sawa, kwa sababu hata Chama sijana kacheza na yuko kwenye mpango wa Singida.
na hawapo kwenye mpango?
Au unatakaje? Chama jana kacheza mchezo wake wa mwisho akiwa na Singida na walifungwa. Mchezaji umeajiriwa kwenye hiyo timu, utacheza mpaka pale ambako sasa utapewa mkono wa kwaheri, uitumikie timu yako, utumikie mshahara wako. Ndio maana alitumika Joshua Mutale, Chamu, Mukwala Dese, au wote waone pale, lakini ni kwa sababu bado alikuwa hawajaagwa rasmi. Ukiangalia bado Mukwala Dese hajaagwa, lakini ametambulishwa tayari Al Nassr pale Libya. Ukiangalia Mutale ndo anapambana yeye sasa hivi kama vile anawavimbia, hataki kwenda kwa mkopo, anataka alipwe stake zake, avunjiwe mkataba, lakini Chamou Karaboue the same. Kwa hiyo utaona hao wote wanatumia kwa sababu ni the part of employers, yani wachezaji ambao wamesajiliwa bado wana majukumu ya kufanya kwenye klabu yao. So tusubiri kuona Simba ataenda kuongeza kitu gani.